Yako magonjwa mengi sana yanaweza kumsumbua mtoto mwenye umri chini ya miaka 5. Hususan hawa ndio watoto pekee ambao wanaweza kujenga taifa la kesho na ndio kizazi kinachotegemewa. Hivyo ni vyema ewe kijana, ewe mama na jamii kwa ujumla, ni vyema tukawalinda watoto hawa bado mapema. Karibu sana tujifunze magonjwa ya kuharisha yanayosababishwa na rotavirus. Karibu sana Musa Online TV. Ili uwe wa kwanza kupata habari hizi ni lazima ubonyeze alama ya kengele inayojitokeza hapo ili uwe wa kwanza kupata habari zote ambazo zinatokea hapa. Karibu sana. Magonjwa ya kuhara husababishwa na vimelea vya aina mbalimbali. Vimelea vya rotavirus huchangia kwa kiwango kikubwa katika magonjwa ya kuhara kwa watoto walio na umri chini ya miaka 5. Nchini Tanzania, takwimu za mwaka 2008 zinaonyesha kuwa magonjwa ya kuhara yasababishayo na rotavirus yalichangia asilimia 30 hadi 50 kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5 waliolazwa kwa ugonjwa wa kuharisha. Ugonjwa wa kuharisha unaosababishwa na vimelea vya rotavirus huenezwa kwa njia ya kula au kunywa maji yanayochafuliwa na kinyesi chenye virusi hivyo. Mtoto anaweza kuambukizwa zaidi ya mara tatu kabla hajatimiza miaka 3. Hata hivyo, uambukizo wa kwanza ni hatari zaidi. Karibu sana tujifunze kutambua aina ya magonjwa hayo, lakini pia dalili, tiba na madhara ambayo yanaweza kujitokeza pale mtoto atakapokosa huduma. Zipo dalili za rotavirus. Moja ya dalili kubwa ni kuharisha, lakini ya pili ni homa, ya tatu ni kutapika, dalili ya nne ni kupungukiwa maji na chumvichumvi mwilini. Lakini dalili ya tano ni mtoto kuharisha sana, hulegea, ikifuatiwa na shock, yani pamoja na degedege na kupoteza fahamu. Ipo dalili ya tano. Ya sita ni kwamba upungufu mkubwa wa maji na chumvichumvi mwilini na husababisha pia kifo. Madhara mengine yatokanayo na rotavirus au bakteria hao ni kwamba yanaweza kupelekea utapiamlo, kudumaa, lakini pia mtindio wa ubongo. Lakini pia zipo athari za magonjwa hayo ya kuharisha na yatokanayo na virus ambao wanaitwa rotavirus. Athari za ugonjwa wa rotavirus ni kwamba kuharisha sugu, yani pasipo kupumzika mfululizo, na hatimaye utumbo kujifunga na kujisokota, kitaalamu inaitwa intussusception, lakini pia utapia mlo. Hivyo ni vyema ewe mzazi, kwa pamoja tukashirikiana kuhakikisha mtoto anafika kituo cha afya kilicho karibu nawe. Lakini pia kudumaa hupelekea kifo kwa ajili ya ukosefu wa maji na chumvichumvi mwilini. Kinga dhidi ya virusi hao wa rotavirus ni kwamba magonjwa ya kuhara yanayosababishwa na rotavirus huzuilika vizuri kwa chanjo ya rotavirus. Kunyonyesha maziwa ya mama pekee kwa miezi 6 pia ni kinga, lakini kuimarisha usafi wa mazingira na kunawa mikono kwa sabuni husaidia kupunguza maambukizo ya ugonjwa huo wa kuhara. Tiba ni mpatie mtoto matibabu kwa kulingana na mwongozo wa matibabu ya watoto, yani IMCI. Ujumbe ni kwamba ugonjwa wa rotavirus huzuilika kwa chanjo ya rotavirus. Mpeleke mtoto ili akapate matibabu kwa wakati. Lakini pia mzazi hakikisha mtoto anakamilisha chanjo 2 kwa utaratibu uliotolewa ili apate kinga kamili. Chanjo ya kwanza itatolewa kati ya umri wa miezi 6 hadi wiki 10. Lakini pia chanjo ya pili itatolewa baada kati ya wiki 10 hadi wiki 32. Mtoto atakamilisha umri wa wiki 15 hataanzishwa chanjo ya rotavirus. Kwa hiyo ni vyema kumfikisha kwa wakati kliniki au hospitali au kituo cha afya kilicho karibu nawe. Mtoto pia akizidi umri wa wiki 32 hatapatiwa dozi ya pili ya chanjo ya rotavirus. Ratiba ya kutoa chanjo kwa watoto na wanawake wenye umri wa kuzaa ni kwamba chanjo ziko katika mpangilio wa kwamba umri wa kuzaliwa, lakini aina ya chanjo na njia pia na kiwango ambacho anastahili kupatiwa mtu kulingana na aina ya chanjo. Tunapozungumzia mara baada ya kuzaliwa, kuna chanjo aina ya BCG ambayo pia kuna ni ndani ya ngozi au bega la kulia na kiwango ni milimita 0.05. Lakini pia OPVO yenyewe hutolewa mdomoni. Kwa hiyo mtoto wa aina ya chanjo ya OPV yenyewe njia ya kupewa ni mdomoni na kiwango ni matone 2. Lakini pia Chanjo OPV1 inaanza wiki ya 6. Mtoto anapokamilisha wiki ya 6 au wiki 6 niseme, OPV1 kutoka OPV0 anapata kwa njia ya mdomoni pia, na ni matone mawili. Lakini pia Pentavalent 1 ni ndani ya misuli paja la kushoto, yani nje, ni njia hiyo ambayo inatumika kumpatia chanjo hiyo, lakini kiwango ni 0.5 mils. Lakini kwenye wiki 6 hapo hapo chanjo ya PCV1 hutolewa kwa njia ya ndani ya misuli paja la kulia nje na kiwango ni 0.5 mils. Lakini pia wiki 6 hapo hapo kuna chanjo ya Rota 1, yani rotavirus 1 ambayo anapewa mtoto kinywani, yani anapewa makama kwa njia ya kiwango cha matone. Umeona? Lakini anapokamilisha wiki 10 anapatiwa chanjo ya OPV2, ni pia anapatiwa kwa njia ya kinywani, yani mtoto anapewa kinywani kwa matone mawili. Lakini kwenye hapo hapo kuna Pentavalent 2 ndani ya misuli ya paja la kushoto nje, yani 0.5 mils. Lakini PCV2 yenyewe ni ndani ya misuli paja la kulia nje na kiwango ni 0.5 mils. Lakini rotavirus 2 yenyewe anapewa kinywani na ni matone pia. Wiki anapotimiza mtoto wiki 14 kupatiwa chanjo ya OPV3 ni kwamba kinywani na ni matone mawili. Pentavalent ya 3 ni kwamba Pentavalent 3 ni kwamba anapewa mtoto ndani ya misuli ya paja la kushoto nje ni 0.5 mils. PCV3 ni kwamba ndani ya misuli paja la kulia nje 0.5 mils. Lakini anapokamilisha miezi 9 kutoka wiki 14 hadi miezi 9 anapewa chanjo ya surua. Chanjo ya surua yenyewe hupatiwa kwa njia chini ya ngozi, mkono wa kushoto nje, yani kiwango anapatiwa mils 0.3. Lakini pia anapokamilisha miezi 18 hupatiwa chanjo ya surua ni chini ya ngozi ya mkono wa kushoto na kiwango ni 0.5 mils. Miezi 9 na wiki 13, miezi 9 na siku 13 hupatiwa HPV1 kwenye misuli ya mkono wa kulia nje ni 0.5 mils. Baada ya miezi 2 hadi 4 ni ni kwamba anapatiwa HPV2 kwenye misuli ya mkono wa kulia nje ni 0.5 mils. Baada ya miezi 6 HPV3 kwenye msuli wa mkono wa kulia nje 0.5 mils. Wakati wowote sasa baada ya miezi 15 hadi 49 anapewa chanjo ya TT1 ambayo ni kwenye msuli wa mkono wa kushoto pia ni nje 0.5 mils. Lakini baada ya wiki 4 TT2 yenyewe hupewa kwenye msuli wa kushoto nje 0.5 kiwango ni mils. Lakini baada ya miezi 6 TT3 hupewa kwenye msuli wa mkono wa kushoto nje ni kiwango ni 0.5 mils. Baada ya mwaka mmoja mtoto hupatiwa TT4 kwenye chanjo aina ya TT4 kwenye msuli wa mkono wa kushoto nje kiwango ni 0.5 mils. Lakini baada ya mwaka mmoja TT5 kwenye mkono wa kulia kwenye mkono wa kushoto kwa nje ni 0.5 mils kwa kiwango. Lakini BCG ni kwamba ikiwa mtoto hakupata chanjo hii wakati wa kuzaliwa, inaweza kutolewa wakati wowote wa kukamilisha wa headline ya kwanza. Lakini pia OPV0 ikiwa mtoto hakupata chanjo hii wakati wa kuzaliwa, inawezekana kutolewa wakati wowote ndani ya miezi 14. Kumbuka tu kwamba ni muhimu kufuata ratiba ya chanjo na ni muhimu kupata chanjo zote, lakini pia chanjo ni lazima na mtoto apatiwe zinazotolewa kwa pamoja. Lakini pia mzazi au mlezi ni vyema ni kuzingatia siku za na tarehe za kurudi kwa ajili ya zoezi linalofuata. Zingatia ewe mzazi, jukumu hili sio la mama, pia ni la baba, ewe kijana, ewe binti, lakini pia fika kituo cha afya kwa ajili ya kumlinda au kulinda afya ya mwanao. Ni vyema pia ukapata chanjo hizi mapema kulinda au kuepusha madhara ambayo yanaweza kutokeza mbele ya mwanao. Asante sana kutusikiliza Musa Online TV. Ili uwe wa kwanza kupata habari hizi, lazima ubonyeze alama ya kengele kwa kupata habari zingine. Asante.